Wapendwa, tuko kwenye ulimwengu wenye vita. Hata kama tunampenda Mungu, hata kama tuko pamoja na Mungu, usije ukafikiri majaribu hayapo. Majaribu yako, lakini tukiwa pamoja na Bwana tunavuka. Haleluya, haleluya, haleluya. Anaweza ukapambana kwenye uchumi, unaendelea vizuri na maisha yako, shetani anakuja kukukamatia hapo mtoto wako. Unaendelea vizuri na maisha, shule zinakaribia kufunguliwa, watoto waende pamoja na Bwana, unahangaika kutafuta fedha, shetani anakuja kupambana na ndoa, furaha hakuna nyumbani. Tuko kwenye ulimwengu ulioharibika. Kuna watu wanatamani damu ya mtu ili mambo yao yaende, sadaka za makafara. Jamani, tuko kwenye mapambano. Dunia imebadilika, maovu yameongezeka, ubaya umeongezeka. Wapendwa, tunahitaji kuwa pamoja na Mungu ili tuweze kushinda. Haleluya. Kumbuka mtu mmoja akawa ameniambia, hivi inakuwaje huko unatembea na mtoto mdogo wa miezi 3, unaenda naye kwenye mkesha, unakuja naye ibadani, hana chochote, haujampaka hata kawanja, hana chochote. Nikamwambia hivi, huyu amechanjwa huko rohoni, yuko na kinga zote, na sijawahi kumfunga mtoto chochote, na anaenda popote, maana Mungu yuko pamoja na watoto wetu. Yeye ndio mlinzi na mtetezi wetu. Kwa hiyo nikutie moyo, usijichanganye. Ukikaa vizuri na Bwana, Mungu hawezi kukuacha. Ujapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, Bwana atakuwa pamoja na.